Naam, hayawi hayawi hatimaye yakawa hivi karibuni baada ya marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kukutana na kukaa meza ya mazungumzo kwa ajili ya kile kinachoaminika kwamba ni kuondoa tofauti zilizopo kati yao. Na hii ni baada ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi na rais wa Rwanda Paul Kagame kukutanishwa huko Luanda, Angola, chini ya mwenyeji wao Rais Joao Lourenço ambaye ndiye mpatanishi wa mgogoro kati ya DRC na Rwanda, akiwa amepewa jukumu hilo na Umoja wa Afrika AU. Wamekutana baada ya kuzorota kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili, ambapo DRC inaishutumu Rwanda kwamba inawaunga mkono wapiganaji wa M23, lakini pia upande wa pili wa shilingi Rwanda nayo inaituhumu DRC kuwaunga mkono waasi wa FDLR, lakini kila upande umekuwa mara kwa mara unakana kwa tuhuma hizo zinazoelekezwa kwao. Wamekutana, wamezungumza na kukubaliana kumaliza tofauti zilizopo kati yao kwa maana ya uhasama ambao umekuwa unajitokeza, na hivyo katika kukubaliana kwao kuna mambo kadha wameyagusia. Hoja hapa ni kwamba kukutana ni jambo moja, kuzungumza na kukubaliana ni jambo moja, lakini utekelezaji wa mazungumzo ni jambo lingine. Karibu sana katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula na ninao wageni wawili. Nimtambulishe kwako Silvanus Karemera ambaye ni mwandishi wa habari, tunaungana naye akiwa kule Kigali, Rwanda. Bwana Silvanus, karibu sana kwenye mjadala huu.
Asante sana, nimekaribia.
Asante sana. Lakini pia tunaye Bwana Jackie Mumbele akiwa Ottawa, Canada. Yeye ni mchambuzi. Bwana Mumbele, karibu sana pia kwenye mjadala huu.
Nashukuru, asante.
Naam, basi nianze kwako Bwana Silvanus Karemera, kulingana na haya ambayo yamezungumzwa na hawa marais wawili kwa maana Tshisekedi na Paul Kagame. Hivi karibuni tunaona kwamba kundi la M23 limerejea kwa kishindo tangu Machi mwaka huu na kuzua taharuki katika eneo zima la mashariki mwa DRC. Sasa marais hawa katika kukutana kwao na kikao chao huko Luanda, Angola, wamekubaliana kwamba kundi hili liondoke DRC. Kiuhalisia swala hili linatekelezeka vipi kwa kuzingatia pia asili ya kundi lenyewe, Bwana Karemera?
Nadhani itakuwa ni vigumu kwa kweli, kama ulivyosema katika utangulizi kwamba wamekutana ndio, wakazungumza ndio, lakini swala la utekelezaji limesalia ni kizungumkuti kwa udadisi wa haraka. Kwa sababu moja, kwa sababu hawa watu wa kundi la M23 wao ni raia wa Kongo, ingawa tangu enzi na enzi tunasoma katika historia, tunafuatilia kwamba serikali zilizoanza kule DRC kuanzia serikali ya Mobutu kuja Kabila mkubwa baba kuja Kabila mdogo kuja mpaka sasa hivi, kwa madai ya haraka haraka tunayosikia, mimi sijawahi kuishi Kongo, lakini nipo katika eneo la maziwa makuu. Kwa madai ya haraka haraka tunayosikia ni kwamba kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitazama katika jicho la pili kama watu kutoka nje, kwa maana kwamba watu kutoka Rwanda. Na kwa hali hiyo wao wanadai kwamba wamekuwa wananyimwa fursa katika hali ya kawaida ya mwananchi ambaye ni mzalendo wa nchi. Sasa kutokana na hii roadmap ambayo tunaizungumzia, kwa sababu katika hii roadmap moja ya maazimio aliyochukua viongozi hawa ni kwamba hawa waasi wa M23 wanatakiwa kuacha ama kuondoa katika maeneo ambayo wameyakamata mpaka tunapozungumza. Lakini upande wa pili, haya maazimio yametaka kwamba wapiganaji pia hawa wa Kihutu hawa wa FDLR walioko mashariki mwa DRC kwamba washughulikiwe na ikiwezekana warejeshe Rwanda, mpaka ikatajwa kwamba kuna makundi mengine ambayo niseme ni wabia ama ni wadau wa kundi hili, wakiwemo hawa wa CNRD, FLN pamoja na RUD Urunana na FPPH Abajarugamba, ambao sasa hilo ni kundi, hayo ni makundi ambayo yanajikuta kwenye kundi moja ama ubia mmoja na FDLR. Sasa kuhusu hilo la M23, mimi nazungumzia kutokana na kauli ambayo waliitoa baada ya viongozi hao kukutana.
Ndio.
Walisema kwamba yani baada ya kutoka kule Angola hawa viongozi na kutoa hii roadmap ambayo wameitoa, wao wamesema kwamba hawataondoa kwa sababu wao wanasema kwamba wataondoka waende wapi? Waende katika nchi ya kigeni wakiacha nchi yao. Sasa kwa sababu hawa ni watu ambao wanaikabili serikali, nadhani itakuwa kweli vigumu kwamba Utekelezwaji wa mkataba huu ama maazimio haya utakubaliwa, kwa sababu wao wameshatangaza upande wao na tunasubiria kuona kweli kitakachofanyika kimsingi. Kwa hivyo uwezekano kwa kweli naona kwamba bado uko mbali kimsingi.
Sawa sawa. Mumbere, tumemsikia Karemera, ni hofu yake kwamba na hata baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakilizungumzia ili kwamba hawa M23 kiasili inaonekana huko walipo ni kwao, lakini maazimio ya marais Tshisekedi na Kagame ni kwamba waondoke katika ilo eneo. Swali linakuja, waende wapi? Na ndipo hapa Karemera anasema kwamba utekelezaji wa hili unaweza kuwa una ugumu wake. Kwa mtazamo wako Mumbere, unaona nini hapa?
Hapa kuna vitu viwili ambavyo inatubidi tutofautishe. Kuna mwananchi na kuna muasi. Muasi yoyote akiwa ni mwananchi, akiwa amegeuka kuwa muasi, anakuwa treated kama muasi. Na kuna kuwa mwananchi ambaye ni mkimbizi anarudi kwao, haulizwi kwa nini unarudi kwenu, kwenu ni wapi, unataka nini. Hiyo ni vitu viwili vya kutofautisha. Tukuje na kuja kwa neno moja ambalo Silvano Karemera ametoka kugusia ya kusema M23 wamejikuta ni wananchi wa Kongo, wamejikuta wana angaliwa kwa jicho lingine kuwa kama si wananchi wa Kongo, wanajikuta wanakuwa ambalo limekuwa liki na miaka miaka na miaka na miaka na miaka na linaletwa na Rwanda almost, na wale makundi yote ambayo yanakuwa iko supported na Rwanda ndio inaleta hilo jambo. Kwa sababu nataka nikupatie mfano moja, M23 ama hao ambao wanasema wao ni Wakongomani ambao wanatoka, ambao wana origin ya kutoka Rwanda. Nitakuambia ya kama kwa tribe zote za Kongo ambazo zipo Kongo na ambazo ziko kwenye jeshi, hakuna tribe hata moja ambayo ina majeshi ama maofficers.
Naam, naona mawasiliano kidogo yameyumba kati yetu na Mumbere, lakini tutarejea kwake muda si mrefu. Bwana Karemera, bila shaka umesikia utangulizi wa Jackie, ni kwamba yeye anaona kwamba katika uhalisia wa mambo jinsi ulivyo ni kama ambavyo imekuwa ikituhumiwa na Rais Tshisekedi tunamshuhudia hivi sasa kwamba Rwanda inaonekana ana mkono wake kwa M23. Kiuchambuzi, nini ambacho kinazingatiwa katika hoja hii? Karemera, kama unanipata kutoka Kigali.
Sijakupata vizuri, urudie kidogo.
Naam, nilikuwa naongelea hoja ya Mumbere kwamba mashaka yake na kama ambavyo pia imekuwa ikidaiwa ni kwamba huu mkono wa Rwanda kwa kundi la M23. Kwa nini mara kwa mara Rwanda imekuwa inanyoshewa mkono kwa kundi hili?
Nadhani katika kipindi hiki tujaribu kuacha ushabiki, tujaribu kuacha tuseme labda maumivu, manake mimi namuelewa Mumbere ni raia kutoka Kongo na ana machungu na nchi yake, hilo nalitambua kabisa, kwa hivyo nitamvumilia. Lakini nadhani kinachotakiwa hapa ni kutathmini hali ya mambo katika tatizo hili. Kwanza nadhani Rwanda inaingia katika mkono huu ama changamoto hii, na wala ieleweke, mimi ni mwandishi wa habari, sijazungumzia serikali na wala sijasimamia upande wowote.
Ndio.
Mimi niko huru kabisa kutoa mawazo yangu, hilo ni mosi. Lakini pili, nadhani kuna sababu mbili hapa, watazamaji waelewe kwamba kwanza Rwanda inaingia katika mzozo huu kwa namna moja ama nyingine kutokana na taswira ambayo inaonekana, lakini pia kutokana na hali ya kijiografia ambayo nchi hii ipo. Mzozo huu wa Kongo tunaozungumzia si mzozo ambao umeanza jana. Ni mzozo ambao umekuwepo tokea miaka nenda miaka rudi. Sasa kuna sababu mbili. Moja, hawa watu wa M23 wengi wana asili ya Rwanda. Nimeshazungumza hii kwamba wakati mipaka ikichorwa kuna raia wa Kinyarwanda ambao walisalia magharibi mwa Kongo.
Ndio.
Mashariki mwa Kongo. Ni sawa na ambavyo leo ukamzungumzia Mngoni wa Tanzania na Mngoni wa Msumbiji, ama ukamzungumzia Masai wa Tanzania na Masai wa Kenya, ama ukamzungumzia Mkaramajongi wa Uganda na Mkaramajongi wa Kenya. Haya mambo yapo. Tatizo ni moja. Hawa watu ambao tunawazungumzia leo katika hizo nyakati ambazo nilizitaja katika utangulizi, matatizo ambayo wao wanadai, mimi sio mimi, wao wanadai kwamba wamekuwa na wakichukuliwa kama ni Ni raia wa pili tuseme. Lakini hali imekuja kubadilika mwaka 94 ambapo wapiganaji hawa wa Kihutu wa Interahamwe baada ya kufanya mauaji Rwanda wakakimbilia mashariki mwa DRC. Sasa taarifa zinasema kwamba baada ya kufika DRC, kwa sababu hawa walikuwa ni raia wa Kihutu wakifanya mauaji dhidi ya Watusi hapa Rwanda, walipofika kule DRC, mashariki mwa DRC, wakakuta kwa sababu kule DRC kuna hawa watu wanaozungumzia ni raia ni asili ya Rwanda. Kule vile vile kuna asili ya Rwanda, Wahutu na Watusi kule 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 DRC. Sasa historia inaonyesha kabisa kwamba baada ya kufika kule wakaanza tena vitendo vya kufanya mauaji dhidi ya wale waliodhani kwamba ni wana asili ya Kitusi lakini kutoka Rwanda. Na kama unafuatilia katika historia ya hivi majuzi, haya matatizo ya mizozano na migogoro ya DRC sana sana upande wa mashariki yameanza kuanzia miaka ya 95 mpaka kupanda mpaka tunapozungumza sasa hivi. Sasa hii tathmini, hii taswira ama perception kwamba yani kuna raia upande mmoja wanaodhaniwa ni Wanyarwanda na upande wa pili wanaodhaniwa ni Wanyarwanda, ndio kidogo kwa namna moja ama nyingine inasababisha kuwepo na hizi chokochoko za kuweza kuisota kidole Rwanda, wakati hata yenyewe ikijaribu kuisota kidole DRC kwamba inasaidia haya makundi ya FDLR ambayo nimeyataja.
Sawa sawa Karemera.
Sasa kizungumkuti kinakuja pale ambapo upande mmoja haujakubali kama hawa ni waasi wa DRC na kuwachukulia kama ni wageni, kitu ambacho mpaka sasa hivi kweli kwa uchambuzi naona kwamba itafanya mzozo huu uwe mkali zaidi.
Sawa, nitarejea kwako Jackie Mumbele. Baada tu ya Tshisekedi kwa maana rais wa DRC na rais wa Rwanda Kagame kukaa kuzungumza na kukubaliana hayo ambayo wamekubaliana, muda mfupi tu baada ya hapo imesikika kauli ya M23 akisema kwamba kama ingekuwa ni swala la kuzungumza na kukubaliana wao kuondoka DRC, ingetakiwa wao ndo washiriki kwenye mazungumzo yao. Kwa kauli hii inamaanisha nini sasa katikati ya mzozo huu?
Unajua, hiyo inamaanisha kama M23 yenyewe haitaki suluhisho. Kagame yeye mwenyewe kwenda kukutana na Rais Tshisekedi huko Angola ilimaanisha kwa watu ambao ni wanajua siasa, ambao wanaangalia mbali, imeonekana vizuri nani ndiye anasimamia M23. Kagame ndiye rais wa Rwanda na ambaye anasimamia, ambaye kwa sasa ndiyo mlango, ndio kama jicho ya M23. Hawakwenda kumkamata rais wa Uganda ama rais wa South Africa ndiye aende aongelee mambo ya M23, ni kwa sababu inamkosani yeye kama rais wa Rwanda. Na kama M23 imeshika silaha tena inasema inaenda inakatala kurespect hayo makubaliano ambayo yametoka Angola, ni kwa sababu wana mpango mwingine. Nataka nikamrudishie ndugu yangu Silvano kwa maneno mawili ambayo ametoka kuyagusia ya kusema Watusi wanakuwa kama wanabaguliwa Kongo. Hiyo ni uongo, ni uongo mtupu. Ukifuata historia, ukiingia kwenye jeshi la Kongo kwa leo, utakutana kama hakuna officers ama hakuna kabila la Kongo ambalo lina wanajeshi ama lina maofficers ambao wako juu zaidi, wenye wana rank za juu zaidi kushinda kabila la Kitusi. Nitaweza kusema kama army ya Kongo ni kama ya kabila ya Kitusi. Wanapewa chochote wanachokitaka. Wameingia kwenye mazungumzo, wamepewa. Wameingia kwenye serikali, wamepewa. Kila kitu ambacho wanahitaji wamekipata. Jiulize mwenyewe hili jambo la ukosefu wa usalama kwa mpaka wa Kongo. Ndugu yangu Silvano ametoka kugusia jambo limoja ambazo ni la muhimu zaidi. Kuna makabila ambayo yanazunguka na Kongo, tutasema Kongo ina mipaka 9 na manchi mbalimbali, na kuna hiyo mipaka ya huku na huku na makabila huku na huku. Lakini utajiuliza tangu miaka nenda miaka rudi mpaka sasa hii ni shida ya Kongo ni mpaka na Rwanda peke yake. Mpaka Rwanda ni hapo ndio kuna chongo, kuna shida. Amegusia jambo la FDLR. FDLR ilipoingia Kongo, Rwanda imeingia Kongo takriban mara 4 ikienda kuwatafuta. Imecontrol hiyo eneo yote ya East of Congo. Imecontrol kwa miaka karibu 5. FDLR imetia mpaka government yake hapo Goma wakati ya RCD Goma. Wamekuwa hapo. Hapa jana jana in 2019 kumekuwa operation kali ambayo Tshisekedi alikubaliana na Kagame. Jeshi la Rwanda liliingia kwa kisiri sana nchini Kongo, likaenda likawaua hao makubwa makubwa, hao
Naam, mawasiliano na
Ma leaders wa FDLR.
ndio, naomba umalizie hoja yako Mumbere.
So na
Mawasiliano kidogo kuna wakati yanakuwa si rafiki kati yetu na Mumbere. Ni Jackie Mumbere ambaye ni mchambuzi wa siasa, tukizungumza naye akiwa Ottawa, Canada, akitoa ni mtazamo wake binafsi kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kinaendelea kati ya Rwanda na DRC. Tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke ili tumalizie uchambuzi huu wa mzozo kati ya DRC na Rwanda ambao hivi karibuni inaonekana pengine suluhu yake inaenda kupatikana baada ya marais Felix Tshisekedi na Paul Kagame kukutana kule Luanda, Angola, kuzungumza na kukubaliana katika baadhi ya mambo. Tafadhali usiondoke. Nikukaribisha tena katika Chekeche tukiangalia Rwanda na DRC kutokana na hali ambayo imekuwa ikijitokeza hivi karibuni tangu mwezi Machi mwaka huu baada ya kundi la M23 kuonekana limerejea kwa kishindo na likifanya mashambulizi kule mashariki mwa DRC likichukua baadhi ya miji, hali ambayo iliendelea kuzua mzozo kutokana na tuhuma ambazo zimekuwa zikielekezwa kati ya pande mbili, kwa maana ya DRC ikishutumu Rwanda kwamba ipo nyuma ya mgongo wa kundi la M23, lakini pia Rwanda nayo ikituhumu DRC kuwa nyuma ya mgongo wa kundi la FDLR ambalo linaonekana lipo kinyume na serikali ya Paul Kagame. Nirejee kwako hivi sasa Silvanus kutoka pale Kigali, Rwanda. Mwanzoni uligusia hoja nyingine ya pili ambayo inaendana sambamba na mkutano kati ya marais Tshisekedi na Kagame kwamba pamoja na M23 kuonekana kwamba sasa anatakiwa waondoke kule mashariki mwa DRC, lakini wamekubaliana pia kukabiliana kwa pamoja na kundi la FDLR. Ulionyesha mashaka utekelezaji wa hoja hii. Unaona kuna nini hapa?
Pia na penyewe kuna utata kwa kweli, kwa sababu kama ndugu yangu Jack alivyosema, kule DRC kumekuwepo na mapatano baina ya serikali za nchi mbili miaka iliyopita, na tumeshuhudia kweli, tumeshuhudia baadhi ya wapiganaji mpaka wiki hii tunapozungumza. In fact siku ya Jumatano kama si Alhamisi waliingia watu 103, ingawa wengi walikuwa ni wanawake na watoto wadogo. Tumeshuhudia wakiingia Rwanda kwa upande wa baadhi ya wanachama wa kundi hili, lakini hii haina maana kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazipata haina maana kwamba hawapo kule. Tatizo ni moja, tatizo ni kwamba kwa wale ambao wako bado kule, bado wanashikilia, kumeanza kuwa na wasiwasi, na mpaka Rais Kagame amezungumza wakati wa mara mbili na waandishi wa habari. Amezungumza wiki iliyopita, lakini hata jana akizungumza na televisheni moja ya Ufaransa maarufu kama France 24 ama France 24, akazungumza akasema kwamba sasa hivi utata unaoingia tunapozungumza sasa hivi, najaribu kunukuu alichokisema mimi kama mwandishi wa habari ambaye nimefuatilia.
Ndio.
Alisema kwamba sasa hivi hali inatiwa chumvi na ushirikiano ambao umejitokeza kati ya jeshi la DRC na wapiganaji hao wa Kihutu wa FDLR pamoja na jeshi la MONUSCO ambalo limekaa pale takriban miaka 20 na ushee, ambalo kimsingi litakiwa lirejeshe usalama katika raia, lakini limeshindwa. Na akawa amesema kwamba kutokana na utata huo, mzozo huu unazidi kuwa mkali zaidi kutokana na ndio maana akawa amesema kwamba ndio maana utakuta kunapokuja ushirikiano kati ya serikali ya DRC na kundi hili la FDLR, serikali ya DRC kidogo inakuwa na kigugumizi, haipendi kuzungumza waziwazi, na mara nyingi lawama zimekuwa zikielekezwa kwa hili kundi ambalo kimsingi kuna sababu kabisa ya msingi ambayo lazima iwe hivyo, kwa sababu ukija kutathmini kwa haraka haraka unaona kwamba haya makundi mengine yaliyopo DRC mengi tu, kwa sababu taarifa zinaonyesha kwamba yapo zaidi ya 120, kwamba haya makundi mengine yenyewe hayajaishambulia serikali. Hapana, yanawashambulia wananchi. Unakumbuka kama umekuwa ukifuatilia hili kundi la ADF kutoka Uganda lenye msimamo mkali kuhusu dini ya Kiislamu, limekuwa likishambulia wananchi zaidi ya linavyoshambulia majeshi ya serikali. Sasa kuhusu tatizo linakuja kwa sababu hili kundi la M23 linapigana moja kwa moja na serikali, ndio unakuta sasa kuna matatizo zaidi yani unasikia kama kuna kelele zaidi zinazungumzwa zaidi Na ukija kuangalia, nimekuwa kwa mfano nikifuatilia mitandao ya kijamii ya hili kundi la M23, nikifuatilia mazungumzo ya huyu msemaji wake. Sana sana sasa hivi kinachozungumziwa ni kushinda kwa serikali ya DRC kutekeleza makubaliano ya Nairobi ya nadhani mwaka uliopita. Sasa mchanganyiko wa hayo yote, na ukija kama ulivyouliza kuhusu hili la nani la FDLR, kurejea hapa itakuwa ni vigumu kwa sababu kwanza kuna namna mbili, kuna njia mbili. Kwanza serikali imeweka uwezo wao kuja. Kuna kambi moja ipo kaskazini mwa Rwanda karibu na DRC upande wa kaskazini, inaitwa Mutobo. Hiyo miaka yote hii imekuwa ikipokea hawa wapiganaji. Na njia ya pili ni kwa wale ambao wameshindwa kurejea kwa hiari, serikali ya DRC kwa ushirikiano na kundi hili la MONUSCO iwarejesha kwa nguvu Rwanda. Sasa hapo mpaka sasa hivi huo mchakato ndio umeshindwa kutekelezwa kabisa na kuweza kumalizika. Laiti kama hao wangeondoka na kurudi Rwanda kama wakimbizi, kama alivyosema mwanzo, kama kuwepo na mechanism ama na uwezo wa kuweza kuwarejesha Rwanda moja kwa moja, nadhani tusingekuwa tunaona hizi chokochoko kwa kweli, kusema kweli. Lakini mpaka sasa hivi amesema kwamba majeshi yamekwenda kule mara ngapi yakawafurusha na nini, lakini hata yeye mwenyewe hawezi kuthibitisha kwamba amesema kwamba labda wamekwisha ama labda hawapo tena. Hapana, kwa sababu hata wenyewe wanajitangaza.
Sawa sawa Silvanus.
Hata mwezi Juni, yani mwezi Machi mwaka huu na mwaka jana walirusha mabomu upande wa magharibi mwa Rwanda mpaka yakaanguka kwenye upande wa Rwanda na wakajigamba kwamba wamefanya hivyo.
Naam Silvanus, sawa. Ngoja tumsikie pia Mumbere katika mwendelezo wa mjadala huu. Jackie, pamoja na kwamba inaonekana ni dhahiri kwamba kila upande una madai yake na kila upande unaonekana kuna wakati unashindwa kumwamini mwenzake. Sasa kinachoangaliwa pia hapa, kukutana kwao inaonekana kuna dhamira pengine njema ya kumaliza mzozo uliopo, lakini unadhani kuna utashi wa kisiasa unauona kati ya viongozi hawa wawili katika kuondoa haya malalamiko na madai yote ambayo yamekuwa kila upande unaelekeza kwake?
Ndiyo, nadhani hapa kuna shida moja ni la kisiasa. Ndugu yangu Silvano na wachambuzi wote ambao wapo wakifuatilia mambo ya East stability ya maziwa makuu, wote wamekubaliana ya kama jambo la FDLR ni jambo ambalo haliwezi likapata suluhisho ya kijeshi. Haliwezi likapata suluhisho ya kijeshi, linaomba suluhisho ya kisiasa. Kwa sababu kumbuka in 2000, mwaka 2004 na 2006 hapo wanajeshi Kongo ilichukua hao ma FDLR ikawarudisha Rwanda. Wengi walirudi Rwanda. Lakini baada ya miaka miwili ama miezi fulani tena wote walirudishwa kutoka Rwanda wakarudi tena Kongo. So hili ni jambo ambalo watu hawajaelewa. Kwa nini FDLR imekuwa ikichukuliwa leo kama kisingizio? Ni kwa sababu kuna jambo ambalo kisiasa halijasimama sawa. Rais Kagame ni rais ambaye anaheshimika Afrika ni yote, ni rais ambaye ana experience kubwa sana, na akitaka kumaliza hii solution, hii shida ya FDLR ni dakika moja, kwa sababu inaomba kuingia kwenye kutafuta solution ya kisiasa, si silaha.
Sasa
Ikiwa ni silaha, basi wataendelea kumaliza wananchi wa Kongo.
Mumbere, katika mazingira kama haya, suluhisho la kweli liwe lipi? Maana wote mnaonyesha mashaka kwamba utekelezaji wa haya waliyozungumza kule Luanda, Angola, una mashaka yake. Sasa suluhisho la kudumu liwe lipi unafikiri kwa mtazamo wako?
Suluhisho la kudumu ni moja tu. Rwanda itie njia yote ya kuweza kusimamisha huu mzozoro, huu mgogoro ambao uko kati yake na FDLR.
Mgogoro.
First of all, ikue kisiasa ndio kutafutiwe solution, hapana kisilaha. Na Kongo nayo iweze kukaa, iweze kuangalia namna gani itamaliza solution, itamaliza huo mgogoro wake, kwa sababu hao wameingia na silaha, wako kwenye nchi ya Kongo tayari. Hao wa M23 wamejigamba kuwa waasi, so Kongo itajua kama ita decide sasa kupigana na wao ama kutafuta solution ya maongezi. Ni hivyo tu, Rwanda iongee na FDLR na Kongo iongee na hao wa M23, na wote watapata suluhisho.
Sawa sawa.
Itakuwa kama ni kugombana, watapigana, Kongo itapigana nao kwa sababu wako na silaha na wameingilia nchi ya Kongo, wamechukua tayari vijiji fulani fulani. Haya, hiyo itakuwa ni solution, but Rwanda haijakamatiwa hata mita moja na hao ma FDLR kutoka Kongo. Ikiwa wametupa makombora huko, ni vigumu, ni rahisi sana kuweza kuwapata na kuweza Wahukumu wale ambao wamefanya vitendo kama hivyo, na wale ambao ni macivilian warudi wakae.
Asante sana Jackie.
Hiyo ni kitu ambacho kinakubaliana na ambacho kinaweza ikawa kama solution.
Asante sana.
Asante.
Nikushukuru sana Jackie Mumbele kutoka Ottawa, Canada. Silvanus, tumemsikia Jackie akiongelea namna ambavyo anaona ni suluhisho la kudumu, na anasema kwamba miongoni mwa vitu vya kuzingatiwa si swala la jeshi kuwa ndo suluhu ya mgogoro uliopo. Nini mtazamo wako katika mazingira ambayo tunaona hata Jumuiya ya Afrika Mashariki inaona kwamba hawa nchi wanachama wanahitaji kupelekewa msaada wa kijeshi kwa maana eneo la mashariki mwa Kongo ili kuyamaliza haya yote? Unasemaje?
Asante. Nadhani ndugu yangu Jackie aliyoyataja inawezekana kabisa, ni moja ya suluhu ambalo kama nchi mbili zitakubaliana nalo inawezekana kabisa. Lakini mimi niongeze tu kwamba
Ndio.
upande wa mashariki mwa DRC kwa kweli kuna shida, na nimekuwa nikisema mara nyingi na kesho nitarudia kwamba hata leo ukawaondoa hao watu wa FDLR ukawamaliza kabisa, asibaki hata mtu mmoja, na ukawaondoa hao M23 asibaki hata mtu mmoja, sidhani mimi kama eneo la mashariki mwa DRC bado litaendelea kutulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna makundi, nimesema, taarifa zimeonyesha, ripoti zimeonyesha kwamba kuna makundi zaidi ya 100, na ukija kuangalia sana sana uongozi kutoka ngazi za chini, sasa hivi ukiangalia hali inavyoendelea katika maeneo na by the way tunazungumzia swala la upande huu wa Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, kwa upande wa nani wa maeneo ya katikati hapo.
Na ndipo hapo nataka kusikia suluhu yako, Karemera.
Ndio.
Unafikiri suluhu ni ipi
Unasemaje?
Yeah.
naomba utupe suluhu yako, nafikiri ni ipi kwa muda mchache uliosalia?
Nadhani suluhu ni kama alivyosema ndugu yangu ni swala la kisiasa kwa kweli, ni swala la kisiasa. Nadhani ifike hatua wa Afrika, na ninapozungumza hivyo Afrika si maanisha wa Kongo na Wanyarwanda peke yake. Nadhani ifike hatua nchi za Afrika Mashariki ziingilie kisiasa na kuweza kuzungumza kinagaubaga pasipo kuonea, kwa sababu tumekuwa na hii shida ya hizi miliki za nchi, kwamba nchi wanasema ni sovereign state, wanasema sijui vitu gani, hatupendi kuingilia. Watu waingilie kabisa na waweze kuzungumza kinagaubaga, kwa kutazamana kwa nani, uso kwa uso, yani mambo yataisha.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana Silvanus Karemera kutoka hapo Kigali, Rwanda. Na nikushukuru sana mtazamaji ambaye umetufuatilia. Muda wetu ni mchache na inabidi tuweke nukta katika mjadala huu. Tumekuwa na wachambuzi wetu ambao ni Silvanus Karemera, yeye ni mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za eneo hili la Maziwa Makuu. Tumekuwa naye akiwa pale Kigali, Rwanda, lakini pia tumeungana pia na Jackie Mumbere, na ni mchambuzi ambaye amekuwa akitupitisha katika baadhi ya maeneo ambayo amegusia na amezungumza nasi akiwa kule Ottawa, Canada. Asante sana kwa kuwa nasi. Hii ni Chekeche, tusubiri kuona zaidi kuhusiana na suluhu ya mgogoro kati ya DRC na Rwanda. Na ikumbuke kwamba Jumanne ya Julai 12 marais hawa wa Rwanda na DRC wamekubaliana kuendelea na vikao vingine ambavyo ni katika mwendelezo wa kutafuta amani, utulivu na kuaminiana kati ya pande mbili hizo. Mimi ni Raymond Nyamwihula.